Majambazi hao pia walivamia shamba hilo majira ya saa 10 usiku kuamkia leo na kumuua barobaro huyo. Ndugu ya marehemu Samson Ojenge Akalong anasema walitoka eneo la Rumuruti kufanya kazi za kawaida shambani na kakae mwingine. Ghafla wakasikia milio ya risasi iliyopelekea kuuawa kwa kakake. Familia hiyo sasa inataka serikali kupitia polisi maeneo hayo kupambana na tatizo hilo la majangili.
Kwa mazishi.
Tumesikia tukuwa na shida kwa moyo wetu, kwa sababu sisi kama wazee ama vijana tunatafuta riziki, lakini tayari sisi hatujui tuko Kenya gani. Sasa tumekuja tuko hapa Mosha, tumeleta mmoja wetu ambaye ameangamizwa na majangili, lakini Mungu ni mwaminifu, lakini serikali tuangalie ione kama itaweza ikatupigania kwa watu, sababu sisi hatuna lingine la fanya. Hii ni Kenya, sisi kuna mahali tumeambiwa tu create ndio watu wapate mahali ya kulima mashamba, lakini sasa kwa sababu ni msitu lazima tuondoe hiyo miti. Sasa na wale wakora wakatupata pale.
Naam, katika jitihada za kuhakikisha kwamba mpito wa mtaala wa CBE unafanikiwa, washikadau wamehimizwa.